Nawasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nachukua nafasi hii muhimu sana katika siku hii ya leo, kwanza kabisa kutambua wale ambao katika sehemu mbalimbali wanaendelea kutusikiliza, wao katika vituo, downlinks sites mbalimbali katika nchi yetu ya Kenya na mahali pote duniani. Na kwa namna ya pekee nataka kutambua kituo cha Gotani SDA Church. Bwana awabariki sana mnapoendelea kutambua na mnapoendelea kutazama na kusikiliza. Endelea kualika marafiki katika kituo chenu, na Mungu wa milele, yeye ambaye kwa neema kubwa sana, na Mungu wa milele ambaye kwa upendo wa pekee anatupenda, upendo usio na uwezo, atawabariki sana. Natambua kituo cha Maweni, mahali mlipo, Bwana naye amewaona, nuru yake inaendelea kuangazia. Endelea kuhudhuria na kujifunza pamoja, kwa sababu kwa njia hii Bwana ataleta wengi katika zizi, na siku moja mtafurahi kwamba ni kwa sababu ya kituo chetu Bwana amewaleta wengi katika zizi lake. Natambua pale Gongoni mnaendelea na nyinyi kutazama na kushiriki katika mikutano hii. Downlink site yenu Bwana anaitambua, Roho Mtakatifu yuko kwa wingi kuwabariki, na endeleeni kwa njia hiyo, kwa sababu yeye ni mwaminifu, na ni mwaminifu kweli kweli, kwa sababu katika kituo kama kinaanza sasa, Bwana ataleta mafuriko ya watu. Najua kule Kaloleni na nyinyi Bwana anajua ya kwamba mna kituo, na katika mkutano wetu hapa Kizingo tunatambua ya kwamba mnashiriki pamoja nasi katika mahubiri haya makubwa. Lakini pale Malindi Central pale napo kuna watu wanakusanyika, wanaendelea kwa neema ya Mungu kutazama na kujifunza hekima ya Mungu isiyo na kifani. Bwana wabariki hapo mlipo. Kwa sababu hiyo pale Midodoni Bwana anatambua ya kwamba nanyi mnashiriki kwa njia pekee, hapo ambapo mchungaji wetu wa kanisa hapa Kizingo anatokea, bado napo kuna kituo na kuna watu wanakutana, na Bwana wabariki sana kwa kujitoa kwenu. Leo hamtajuta, kwa sababu tunakwenda kwenye hatua moja muhimu sana, hatua muhimu ya kusimika mawazo ya kumtambua Mungu mwenye ramani katika viwango ambavyo vinawatia moyo watu kusonga mbele kujifunza. Marafiki zangu, katika siku hii ya leo tutagusa mambo makubwa muhimu sana na tutayarudia taratibu, maana watu wamesema na wametuma taarifa kwamba wanatuelewa, wanatusikia na wangependa mambo fulani yawekwe vizuri zaidi. Nami nimekubaliana. Tunajifunza juu ya Mungu, na Bwana Yesu alipokuwa anawafundisha wanafunzi wake alianzia Musa, akaja manabii na maandiko yote, akawaeleza hatua kwa hatua. Na anaposema akaanzia Musa, maana yake akaanza kufunua Mungu katika vitabu cha Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, taratibu, ili jambo hili lieleweke vizuri. Sasa kitabu cha Mwanzo, kitabu ambacho Nabii Musa aliandika kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, katika Mwanzo 1:26 tutasimika maarifa vizuri zaidi. Anasema Bwana Mungu akasema. Mpaka hapo Musa anatangaza Mungu mmoja.
Mungu mmoja. Lakini ni kwa nini tunasema Mungu mmoja zaidi ya nafsi moja? Ni kwa sababu katika uandishi wake anasema Mwanzo 1:26, Mungu akasema, Mungu mmoja huyo, na tumfanye. Tumfanye inahama kwenye umoja, inakwenda kwenye wingi. Na kwa kuwa inaenda kwenye wingi, lugha ambayo nimekuwa nikiitumia hapa na inayotakiwa itumike ndani ya Biblia, mmoja Mungu zaidi ya nafsi moja. Na hapo dhambi haipo. Labda mtu angesema hii Biblia hapa ilichezewa, dhambi ilikuwa imeingia sana. Hapa dhambi haipo na mwanadamu hajaumbwa. Lakini Mungu anasema, Biblia inaandika, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Huyo Mungu huyo, kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Sasa ili uelewe Biblia, turudi kwenye fungu hilo hilo. Anasema Mungu akasema na tumfanye zaidi ya nafsi moja. Anayefanywa ni nani? Tumfanye mtu mmoja, mtu mmoja, mtu mmoja. Ehe. Kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Ni moja, wakatawale inahama kwenye mtu mmoja, inakuwa zaidi ya nafsi moja. Kwa Biblia inakubaliana kwamba sample, specimen ya kujifunzia Mungu ni mtu mwenyewe. Lugha inayotumika tufanye, tumfanye mtu mmoja huyu, umoja, wakatawale zaidi ya nafsi moja. Bwana Mungu akasema, Mungu mmoja, tumfanye zaidi ya nafsi moja, mfano wetu, sura yetu, zaidi ya nafsi moja. Kwa hiyo lugha inayotumika Mungu kuumba ina umoja na wingi, lakini anayeumbwa ana umoja na wingi. Kabla ya dhambi, kabla ya dhambi. Na huyo anayeumbwa huyo ambaye Bwana Mungu anasema ni mume na mke, kabla ya dhambi, ili wawe kiwakilishi kizuri, wawe specimen ya kujifunzia juu ya Mungu. Fungua Biblia yako. Ninazamisha maarifa ili watu wa Mungu wasidanganywe. Mungu ni mwaminifu katika lugha na katika kujifunua. Iangalie vizuri Biblia yako hiyo. Mwanzo sura ile ya 5. Iangalie vizuri. Ameumba mtu mme, mtu mke. Mwanzo sura ya 5. Angalia fungu la kwanza. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu, siku ile alipoumba mtu kwa sura ya Mungu, alimfanya mwanamume na mwanamke, Akawabarikia, akawaita jina lao Adamu. Kwa hiyo Adamu ni jina la mwanaume na ni jina la mwanamke. Adamu, ningesema Adamu, nilitegemea mkutano mzima useme naam, tuko hapa, maana kwa asili hilo ndilo jina lenu nyinyi wote, wanaume na wanawake. Naita sasa Adamu. Sawa kabisa. Kwa hiyo hapa kuna mwanaume, hapa kuna mwanamke. Mtu wana sifa hiyo ya kuitwa mtu, lakini wakatawale ni nafsi mbili, ila jina lao wote hawa wanaitwa nani? Adamu. Kwa hiyo wewe unayeshangaa tunaposema Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni Mungu, ukashangaa, Mungu ndiye anayekushangaa, maana mwanamme na mwanamke wote wawili hawa jina lao asilia ni Adamu, ingawa ni wangapi? Wawili. Kwa hiyo Mungu ni common name ya Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, kama ilivyo Adamu common name ya mwanaume na mwanamke. Mchanganyiko unaotupata leo ni matokeo ya dhambi, lakini mwanaume na mwanamke tangu zamani wana jina moja tu, Adamu. Na ndio maana kwenye bustani Mungu alikuja na anaita Adamu, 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 na kusema mko wapi? Alisema uko wapi? Alitegemea mwanaume na mwanamke waitikie tuko hapa, kwa sababu kwa Mungu Adamu na Hawa walikuwa mwili mmoja na jina lao moja, Adamu. Na Hawa mme na mke ndiyo specimen ya kujifunzia Mungu, na amekubaliana kwa mujibu wa maandiko, amekubaliana. Angalia maandiko yako yanavyokaa. Baada ya Mungu aliye chini kidogo, baada ya Mungu kwa mujibu wa Biblia, ni nani Mungu amemteua na kumtawaza na kumweka chini kidogo ya yeye? Angalia Biblia, Zaburi sura ya 8. Nenda Zaburi sura ya 8 na kusubiri ufungue Biblia, ndugu mtazamaji, mahali ulipo, maana saa ya kuzungumza tu imeisha. Hii ni saa ya kuthibitisha maandiko ili usihangaike tena na kupotea. Zaburi sura ya 8, ninaamini umefika. Nenda fungu la 5 aya ya 5. Hiki ni kitabu alichoandika Nabii Daudi. Nenda aya ya 5, anasemaje juu ya mwanadamu? Tuanze aya ya 4. Mtu ni kitu gani hata ufanyeje umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Fungu la 5, umemfanya namna gani mdogo punde kuliko nani? Mungu. Umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako, Umevitia vitu vyote chini ya miguu yake, kondoo, ng'ombe wote pia, naam wanyama wa kondeni, ndege wa angani, samaki wa baharini, na kila kipitacho juu ya mahali. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Sasa angalia, mwanadamu anasema amefanywa tu mdogo, chini kidogo, mdogo tu kuliko nani? Mungu. Kwa hiyo kwenye umiliki, Mungu ndiye mmiliki mkuu, lakini mmiliki namba mbili ambaye Mungu ameamua kumheshimu ni mtu, mwanadamu. Mtu ndiye mmiliki namba mbili. Na Yesu anapotaka kuja duniani, azaliwe, akomboe, achagui ng'ombe, punda, kondoo wala nini. Anachagua nani? Mtu, mtu. Maana mtu huyo kwa asili ndiye Bwana alikubali kumuumba kwa mfano wake, kwa sura yake. Niliwahi kuona mtu anafundisha juu ya Mungu, anasema ni kama chungwa, ukilikata mara tatu kalirudisha inakuwa chungwa moja. Hayo hayakubaliki kwenye Biblia. Specimen ya kujifunzia ukuu na utendaji wa Mungu ni mtu. Ndiye Mungu amemchagua na kumweka chini tu kidogo kuliko yeye. Na huyu mtu huyu atakaporudi nyumbani, akifika nyumbani, Bwana Yesu amesema ataketi naye katika kiti cha nini? Cha enzi. Na huyu mtu huyu ambaye Bwana amemchagua kuwa specimen ya kufundishia ukuu wake, ndio huyo huyo ambaye Paulo anasema, je, amjui ya kwamba nyinyi mtaketi kwenye viti vya enzi na kuwahukumu malaika? Huyu mtu huyo ukombozi wake ni wa thamani. Anasema mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, bali kwa damu ya thamani ya Mungu Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa nini mtu ndiye specimen, ndiye njia ya kujifunzia ukuu na utendaji wa Mungu? Ndio maana hata jana hapa na siku zijazo nitaendelea kuwa na kielelezo cha familia, kwa sababu hiyo familia shetani anafahamu ndicho kituo, ndicho kiwanda cha kufundishia hekima ya Mungu isiyochunguzika. Kwa hiyo anaiharibu familia iondoke kwenye sura, alete mme na mme waoane, mwanamke na mwanamke waoane, ili jambo hili kubwa lipotee na Bwana aweze kukubali mtu ajitambue thamani yake. Kwa sababu hiyo Mungu anapoelezea, manabii na mitume wanapoelezea kabla ya dhambi, Mungu anaonekana ni mmoja kwenye utendaji na kuelezea namna alivyo na anavyofanya kazi zake, anaonekana zaidi ya nafsi moja. Na ndio maana hata baada ya dhambi kuingia, nenda ile sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo. Nenda sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo na fungu la 22. Maandiko yanasema, Bwana Mungu akasema, Bwana Mungu akasema. Huyo ni Mungu mmoja. Basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu, kama mmoja wetu, kama mmoja wetu. Huwezi ukaendelea kusema kwamba hapo ni nafsi moja, ni zaidi ya nafsi moja. Lugha rahisi tu. Angalia baada ya gharika na baada ya mnara wa Babeli. Angalia Mwanzo 11. Ukisoma Mwanzo 11 unaanza kupata namna Mungu Anavyoendelea kuwa katika mfumo ule ule, Nabii Musa anamwelezea Mungu katika mfumo ule ule bila kubadilisha. Fungu la 6 anasema, Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja, lugha yao ni moja, na hayo ndiyo wanayoanza kufanya, wala hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Bwana akasema, watu hawa, Bwana akasema ni mmoja. Nenda fungu la 7. Haya, na tushuke tuwachafulie. Haya, na tushuke tuwachafulie usemi wao. Sasa neno tushuke, neno tuwachafulie, hiyo linawakilisha zaidi ya nafsi moja. Kama hii haitoshi, nenda kwa manabii, nenda Isaya 6. Nenda Isaya 6. Fungua Biblia yako katika Isaya ile sura ya 6. Angalia vizuri hapo. Nabii Isaya anaposhushiwa wahai juu ya Mwenyezi Mungu, kwanza anasema alimuona ameketi kwenye kiti chake cha enzi, na kuna namna ambavyo malaika wanamwabudu. Lakini sasa hivi nataka kuchunguza lugha inayotumika tangu vitabu vya Musa na manabii ni ile ile. Nenda ile fungu la 8. Anasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema. Kwao ni mmoja, ni mtume nani? Ni mmoja bado Mungu. Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Kwa hiyo hapo inaonekana ni zaidi ya nafsi moja. Na Isaya, nitarudia hapa nitakapoanza kufundisha Roho Mtakatifu, maana yuko hapa. Yuko hapa. Na wale mnaofikiri Roho Mtakatifu hayupo, jipange. Jipange. Kama uliwahi kuacha kanisa kwa fundisho hilo, anza safari ya kurudi haraka. Tunapolimaliza umeshaketi kwa nyumba ya Mungu na umeanza safari ya kwenda nyumbani. Maana ukiona naenda taratibu kama siendi hivi, ninaenda mpendwa, hapa na kanyaga kwa uaminifu mpaka Jumamosi kimeeleweka. Mpaka na kiti chake cha enzi nitakuonyesha kilipo. Huyo Roho Mtakatifu naye mkataa. Kwa hiyo nakualika mpendwa mtazamaji, msikilizaji, na kualika mpendwa mahali popote ulipo, Mwadventista Msabato, mahali popote ulipo, uliyekengeuka kwenye kaeneo haka, kaa mkao wa kutulia na kusikiliza. Vua viatu vyako, soma Biblia kwa akili na kwa hekima. Kwa hiyo Isaya, Musa, Nabii Musa hawatofautiani. Mungu mmoja zaidi ya nafsi moja. Sasa tunaposema neno nafsi, wengine wasema nafsi ni nini? Tuchunguze sasa maana ya neno nafsi ili tuzame chini kidogo zaidi. Nafsi ni nini? Nafsi, kinachosemwa kipo. Unaposema nafsi, maana yake kinachosemwa kipo, kinaweza kuonwa. Nafsi unaweza ukaiona, nafsi unaweza ukaigusa, nafsi unaweza ukaitazama. Nafsi ni halisi, sio imaginary, sio nadharia. Mtu ni halisi. Bwana alipomuumba mtu wa kwanza Adamu, maandiko yanasema katika Mwanzo 2 na fungu lile la 7. Nenda hapo kwenye fungu la 7. Twende kwenye fungu la 7, Mwanzo 2 fungu la 7.
Anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai puani, mtu akawa nafsi hai. That means humanity became real. Unaweza ukamgusa, ukamuona, akatembea, akazungumza, akafanya matendo ya nafsi. Kwa hiyo tukisema Mungu mmoja zaidi ya nafsi moja, maana yake nafsi hizi ni real, tutaziona. Baba ataonekana, Mwana ataonekana, Roho Mtakatifu ataonekana. Tuendelee na safari. Najua watu walishachanganyikiwa. Hata humu tu kwenyewe hapa Kizingo hapa madishi yameyumba vibaya sana. Yaani ukitazama yale madishi ya satellite ya kuonyesha television, nati ikiyumba kidogo huoni picha. Kwa hiyo hata hapa nikitazama sana hapa ninaona hata hapa Kizingo hawaoni picha wengine. Ukisema nafsi, ndio maana nakwenda taratibu mpaka picha zionekane. Haleluya. Mpaka tuone, mpaka tujue, mpaka tutambue, na hakuna kupotea. Tutarudi nyumbani, tutafika. Kwa hiyo mtu anaposema akawa nafsi hai ni halisi. Unaweza ukamgusa, unaweza ukamuona akatembea. Na ndio maana mtu akawa nafsi hai. Yaani Adamu kama Adamu hakupewa nafsi, bali yeye mwenyewe alikuwa nafsi. Yaani mtu mwenyewe ndiye anaitwa nini? Nafsi. Hiyo ndio Biblia. Nenda Kutoka 34 fungu la 2. Ninajua utulivu huu ni kwamba sasa tunaanza kupiga mbizi kwenye uelewa. Na kushukuru sana ndugu mtazamaji mahali ulipo, ndugu msikilizaji mahali ulipo, usitoke, twende pamoja, tutafika. Nawashukuru sana Hope Channel Kenya kwa uimara wenu mkubwa wa kufanya matangazo haya yasikike kila mahali. Songa mbele na kazi hiyo, kwa sababu watu walishadanganywa. Angalia Kutoka 34 fungu la 2. Maandiko yanaunga mkono uelewa huo kwa kusema hivi. Mungu anamwambia Musa, nawe uwe tayari asubuhi, na asubuhi ukwee juu katika mlima wa Sinai, nawe hudhurisha nini? Nafsi yako kwangu uko katika kilele cha mlima. Nani anatakiwa aende mlimani? Ni Musa. Na akifika kama Musa, kwa mujibu wa Biblia, kilichofika ni nini? Nafsi. Mungu anamwambia udhurisha nafsi yako mbele zangu, kwea, panda, udhurisha nafsi yako. Kwa hiyo nafsi ni halisi, sio imaginary. Maandiko yanaunga uelewa huu. Musa anaambiwa awe tayari asubuhi, na asubuhi akwee juu katika mlima wa Sinai. Mungu anamwambia udhurisha nafsi yako. Maana yake ni wewe uzuria as a person. Musa mwenyewe ndiye anatakiwa. Kwa hiyo nafsi kwa binadamu inamaanisha mtu mwenyewe anayeguswa, anayeonwa, anayetazama, mbali na wakufikirika. Mtu mke na mtu mme, hiyo ni nafsi mbili. Mtu mke na mtu mme. Angalia Mwanzo 46. Mwanzo 46 na fungu la 18.
Hapa nafundisha kwa nini tunatumia neno nafsi, tukimaanisha Mungu ni halisi, Baba ni halisi, Mwana ni halisi, Roho Mtakatifu ni halisi. Angalia fungu la 18, 46 Mwanzo, anasema hao ndio wana wa Zilpa ambaye Labani alimpa Lea binti yake, naye akamzalia hao nafsi 10 na ngapi? Watu wa Mungu, nafsi 10 na ngapi? Na sita. Yaani watoto 16, 1, 2, 3, 4, 5 mpaka 16. Biblia inasema hao ni nafsi ngapi? 16. Kwao nafsi ni zinahesabika, ni halisi. Hiyo ndio Biblia. Nena Mwanzo 46 na fungu la 22. Biblia inasema hao ndio wana wa Raheli aliyomzalia Yakobo, nafsi zote walikuwa 14. Watoto 14. Ili Biblia ikuondolea mashaka juu ya matumizi ya nafsi, inasema watoto 14 ni nafsi 10 na ngapi? Na 4. Kwa hiyo matumizi ya nafsi ni kuwakilisha kilichopo, kilicho halisi, sio cha kubuni. Angalia Kutoka 1 fungu la 5. Kutoka 1 fungu la 5 anasema, na nafsi zile zote zilizotoka viunoni mwa Yakobo zilikuwa nafsi 70. Yaani Yakobo na wajukuu mpaka anakufa walikuwa wamezaliwa watoto wangapi? 70. Sasa baada ya kusema watoto 70 anasema nafsi ngapi? 70. Mtu akawa nafsi hai. Kwa walio hai walikuwa wangapi? 70. Waliotoka viunoni mwa nani? Mwa Yakobo. Matumizi ya neno nafsi. Sasa swali linakuwa, mnatumiaje Mungu nafsi? Na Mungu naye ni nafsi. Ukisema ni nafsi ukasema ndio, maanake aweza kuonekana. Majibu ni ndio. Unataka nipige chenga? Ni ndio. Baba anaonekana, Mwana anaonekana, na Roho Mtakatifu anaonekana. Ni nafsi. Unafikiri tukifundisha hatufundishi maandiko? Angalia Mwanzo 22 na fungu la 16. Sasa tunaanza kushughulika na Mungu kama ni nafsi. Je, Mungu ni nafsi? Angalia Mwanzo 22 na fungu la 16. Mungu anasemaje? Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizulia mwanao wa pekee. Mungu anamwambia Yakobo, nimeapa kwa nafsi yangu. Maana yake Mungu naye ni halisi, real, not imaginary. Tutamuona. Aya, Kutoka 32 na fungu la 13, neno la Mungu linasema, mkumbuke Ibrahimu na Isaka na Israeli watumishi wako ambao uliwaapia kwa nafsi yako na kuambia. Kwa hiyo Mungu ni nafsi. Ukiona tunasema Mungu mmoja, nafsi zaidi ya moja, tuna maana hiyo hiyo. Tuna maana hiyo hiyo. Namshukuru Mungu, nazungumza na watu wote walio Kenya kwamba Mungu ni nafsi, sio imaginary, sio kitu fulani, sijui upepo, nguvu fulani, hakuna. Leo aya Isaya 45 fungu la 15, maandiko yanasema, hakika wewe u Mungu Ufichaye nafsi yako. Haleluya! Yaani Mungu ameficha nafsi yake, ndiyo maana hatumuoni, lakini nilio yupo. Mungu yupo. Anasema 45 Isaya na fungu la 15, hakika wewe Mungu ufichaye nafsi yako, Mungu wa Israeli Mwokozi. Haleluya! Kwa hiyo Mungu ni nafsi na ni halisi na tutamuona. Ndio maana tunakwenda nyumbani. Angekuwa sio nafsi hayupo, tunaenda kufanya nini? Mambo yangeishia hapa. Angalia Isaya 45 na fungu la 22 na 23. Anasema, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Kwa hiyo nafsi yangu, kwa nafsi yangu nimeapa, neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa na kila ulimi utaapa. Haleluya! Anasema mimi ni nafsi, na kwa sababu ni nafsi niliyo, kila mtu atanipigia magoti. Ungekuwa unarudi nyumbani bila Mungu kuwepo, eti ni upepo upepo, unarudi nyumbani wapi? Anasema kila mtu, ili ninazungumza dunia yote waelewe, mimi ni halisi na kila mtu atapiga goti mbele zangu. Isaya 48 na fungu la 11 anasema, kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya nafsi yangu nitatenda haya. Je, litia unajisi jina langu, wala sitampa mwingine utukufu wangu. Kwa neno nafsi tunasema Mungu mmoja zaidi ya nafsi moja, hatusemi vitendawili, tunasema Biblia. Ndio maana anasema Bwana Mungu akasema, tumfanye zaidi ya nafsi moja. Sasa shetani je? Maana kuna watu wanakumbatia majini, wanasema kuna mazuri, kuna mabaya. Wengine wanasema ibilisi wa mtu ni mtu mwenyewe. Yaani shetani ameshajificha. Leo namtangaza kwamba ni halisi, yupo na atapigwa mpaka ataelewa. Na kwenye mkutano huu atatoka akiwa majeraha, hata yeye anajua. Ndio maana anacheza cheza, maana anacheza na sauti, maana anacheza na kupigwa ni lazima. Tambua hilo. Toka kwenye vichaka vyako mpaka utaelewa. Kwa hiyo shetani naye ni nafsi, ni halisi, yupo. Anaingia kwa nyoka, ngengengenge, ili nyoka adanganye, anajificha ficha. Shetani ni halisi, yupo. Yesu anasemaje juu ya shetani? Je, Yesu anasema ni nafsi au sio nafsi? Twende Marko 3:26. Bwana Yesu tusaidie. Ulikuja kupigana tu na asiye kuwepo au aliyepo? Unajua ukishamuita shetani hajulikani, maana yake hata kule mbinguni, yaani kisa kizima cha ukombozi kinakuwa useless. Ni halisi, yupo. Angalia Marko 3:26. Anasema Yesu anasema shetani ni nafsi. Nasoma 26 Marko 3. Na kama shetani ameondoka juu ya nafsi yake akafitinika, hawezi kusimama, bali huwa kama huwa na kikomo. Kwa hiyo Yesu anasema shetani ameondoka juu ya nafsi yake. Kwa hiyo shetani ni nini? Nafsi.
Ni halisi. Na ndio maana Yesu hata pale msalabani wanamtukana alikuwa azungumzi, maana yeye shetani alikuwa anamuona. Maana ni halisi, ni nafsi. Ni nyinyi tu ambao hamumuoni, linakuja linakugusa mgongoni, unasema njoo huku. Nataka uwe shoga. Naogopa ogopa. Shetani. Anakuambia huyo kuku ni mzuri, nenda kazini naye. Shetani. Shetani ni halisi, ni nafsi, na huwa anazunguka zunguka katikati ya watu. Hata wakati wa Ayubu alizunguka katikati ya wana wa Mungu, alizunguka zunguka. Ni halisi, na Bwana alimuona, wana wa Mungu hawakumuona. Alimuona. Angalia, angalia sasa. Kule kusema nafsi, maana yake ni kuwa halisi, sio nadharia. Real as opposed to imaginary. Pekee, tofauti. Kwa hiyo mtu ni halisi, sio wa kufikirika. Pia anayo matendo yanayoonyesha uhalisia wake. Mtu ni halisi, yupo. Mwanaume na mwanamke ni nafsi mbili, lakini moja katika asili, tabia na kusudi. Na ndiyo maana Yesu anapozungumza, na ndiyo kwa sababu ni nafsi mbili, hazikupewa majina mawili, zilipewa jina moja, wakaitwa nani? Adamu. Maana kwa asili ni mmoja, ila nafsi ngapi? Mungu mmoja, ila nafsi ngapi? Tatu. Tena ndio maana katika Mambo ya Walawi 20:27 anasema tena mtu mme au mtu mke aliye na pepo au aliye mchawi katikati atauawa, watawapiga kwa mawe, damu yao itakuwa juu yao. Mimi sizungumzii wachawi, nataka tu ujue tena mtu mme na tena mtu mke. Kwa hiyo wote wanaitwa nani? Mtu. Hiyo ndio asili yao, mtu. Lakini wote hawa Adamu, yani mwanamume na mwanamke, wana jina moja. Na huo ndio mfano wa kujifunzia, specimen ya kujifunzia juu ya Mungu. Kwa hiyo Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni halisi, yupo na sio wa kufikirika. Mungu ni nafsi tatu zenye muonekano tofauti, lakini zenye asili, tabia na kusudi moja, ambalo kwa hilo Biblia hufundisha siri ya Mungu mmoja. Kwa mfano, ili tuone kwamba ni halisi, nenda Mwanzo 3. Nenda Mwanzo 3. No, Mathayo. Nenda Mathayo sura ya 3. Nenda tu kwenye Biblia yako, fungua Mathayo, nenda ile Mathayo sura ya 3. Ndugu watazamaji, sababu inayonifanya nisiharakishe ni kwa sababu hapa sitaki upigwe chenga. Hapa ndipo shetani amecheza na wanadamu hapa. Mwanzo 3, angalia lile fungu la 16. Yesu anabatizwa, anasema naye Yesu alipokwisha kubatizwa mara akapanda kutoka majini. Kaswali kadogo, nani yuko majini? Yesu. Nafsi ya ngapi? Ya pili. Angalia fungu linaendelea. Natazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama ua akija juu yake. Sasa Roho Mtakatifu ametoka wapi? Mbinguni, amekuja juu yake. Nafsi ya ngapi hiyo? Ya tatu. Na Baba. Fungu la 17, natazama sauti kutoka mbinguni. Kwa hiyo Yesu nafsi ya pili yuko majini. Anapoanza kutoka, nafsi ya tatu Roho Mtakatifu anakuja juu yake. Wakati huo Baba anazungumzia mbinguni, huyo ni mwanangu mpendwa wangu nipendezwaye Naye. Sasa utaniuliza, mbona baba yeye hakushuka? Kichwa chako kinasomaje maandiko? Hebu wote katika hapa Kizingo na mahali ulipo unatazama, tusali sala ya Bwana ka mstari ka kwanza tu, Baba yetu uliye mbinguni. Kwa hiyo kwa mujibu wa Yesu, Baba yuko wapi? Mbinguni. Yesu ndiye ameshuka na Roho Mtakatifu. Na hiyo ndio Biblia. Acha kujichanganya, mtoto wa Mungu. Nikuthibitishie, nenda kwenye Biblia. Nenda waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Nenda waraka wa kwanza wa Yohana na ile sura ya 5. Ninajua wanazuoni wengi wakiwa nasema waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5, wanasema hey, anakwenda kusoma, anakwenda pale kusoma kwenye ile fungu la wako watatu washuhudiao mbinguni. Nina akili za kutosha, nimeshakueleza. Twende kwenye elimu ya Biblia. Mwanzo ngapi? Mwanzo no. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5, ninasoma fungu lile la 9. Anasemaje? Fungu la 9, kisha wako watatu washuhudiao wapi? Maana yake waliokuja duniani ni watatu. Nani aliyekuja wa kwanza? Roho. Alafu nani? Maji. Alafu tena nani? Damu. Na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Hapa duniani kwa mujibu wa Biblia ni watatu wanaoshuhudia mambo ya duniani. Sasa ukiwa unasoma Biblia ovyo ovyo bila akili, utatoka umechanganyikiwa. Sasa nilisema tutasoma kwa akili. Sasa tusome kwa akili. Tusome kwa akili sasa. Nenda fungu la 6 ili utambue maji, damu, roho ni nini. Fungu la 6. Anasemaje fungu la 6? Umefika? Huyu ndiye aliyekuja kwa nini? Kwa maji na kwa nini? Na kwa damu. Yesu Kristo. Sitoka nini? Damu. Alafu yakatoka nini? Maji. Kwa hiyo maji na damu kwenye Biblia hapa inamwakilisha nani? Yesu. Na anasema wako watatu washuhudiao duniani: Roho, maji na damu. Na watatu hawa wanapatana kwa habari moja. Sasa fanya hesabu ya kujumlisha. Maji na damu ni nani? Tumeambiwa Yesu. Kwa maneno mengine, aliyekuja duniani ni Yesu, aliyekuja duniani mwingine Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwenye nafsi tatu zilishuka nafsi ngapi? Mbili. Sema haleluya kwa hilo. Na Baba yetu uliye mbinguni. Tunavyoendelea nitaeleza kwa nini sala ya Bwana na kwa nini Baba yetu uliye mbinguni. Kwa hiyo nafsi zilizoshuka kutoka mbinguni kiuhalisia na kuja duniani ni mbili, ni Roho Mtakatifu na Neno, ambaye yeye alivaa mwili wetu na akatoa maji na damu msalabani. Alafu wewe tukusikilize wewe ambaye Biblia umeikengeuka. Hiyo Biblia inakaa vizuri. Haya, je, Mungu kweli wewe mhubiri unasema Mungu ataonekana Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, ina maana Mungu ana umbo? Ndio kaswali unako moyoni, ili uambie wengine hapa sikubaliani. Sasa nakulazimisha kukubali kwa mujibu wa ramani. Twende kwenye ramani. Hesabu 12, Hesabu 12 fungu la 7 na la 8. Umefika naamini. Tusome 12 Hesabu fungu la 7 na la 8. Naanza kusoma. Mungu anazungumza na Haruni na Miriam. Anasema sivyo ilivyo, kwa maana mtumishi wangu Musa yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Endelea. Kwake nitanena nini? Mdomo kwa nini? Kwa mdomo. Maana wazi wazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana ataliona. Sema haleluya kwa Hilo umbo la nani? La Bwana ataliona, ana umbo. Hiyo ndio Biblia. Baba halisi, Mwana halisi, Roho Mtakatifu halisi, wataonekana kama Isaya 59:2 inavyosema, lakini maovu yenu yamewafarakanisha nyinyi na Mungu wenu, dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Kwenye bustani ya Edeni Mungu alikuja anatembea, Adamu na Hawa walikuwa wanamuona. Aha, kwa hiyo amejifunua. Baada ya kukombolewa tutamuona akiwa halisi. Hatua ya kwanza ya kumuona ni Ufunuo 3:5, shinda dhambi. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta jina langu katika kitabu chake cha kitabu changu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika. Hatua ya pili, tutabadilishwa tufanane naye, lakini sisi sote kwa uso utiwa utaji, tukirudisha nyuma utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu na utukufu, hata kama vile utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Kwao tutabadilishwa, miili yetu itabadilishwa na kuvikwa miili ya mbinguni, kama ilivyo katika Wakorinto wa kwanza sura ya 13 na fungu la 40. Tena miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni na fahari yake ile ya duniani. Kwa hiyo tuna miili ya duniani, lakini tutavikwa mwili wa mbinguni. Na katika fungu la 44 ya Wakorinto wa kwanza 15:44, upandwa katika mwili wa asili, ufufuliwa katika mwili wa roho. Kwao tutakuwa na miili ya roho, na Mungu ni roho, tutaonana uso kwa uso. Tatu, tutaketi na mwana katika kiti chake cha enzi. Funuo 3:21, yeye ashindaye nitampa kuketi nami katika kiti cha enzi, kiti changu cha enzi, kama nilivyoshinda na kuketi na Baba katika kiti chake cha enzi. Nne, atatutambulisha. Baada ya hayo nikaona natazama mkutano mkubwa ambao hapana awezaye kuhesabu. Yesu atatutambulisha jina kwa jina, taifa kwa taifa, lugha kwa lugha, jamaa kwa jamaa. Tutatambulishwa mbele zake. Na tano, Mungu atatufundisha elimu sahihi ya Baba kuhusu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Jukumu hilo liko mikononi mwa Roho Mtakatifu kama tunavyosoma katika Wakorinto wa kwanza 2 sura ya 2 na fungu la 9, na kama tunavyosoma katika fungu la 10. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote hata mafumbo. Mwisho tutastahimilishwa kumuona Mungu. Fungu nalo tusaidia kujua kama tutamuona sio kwa mifano tena, ni Wakorinto wa kwanza sura ya 13 na fungu la 12. Hapo ndipo anasema, maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo, wakati ule tutaona uso kwa uso, na wakati ule tutaona uso kwa uso. Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana kama mimi mnijuavyo sana. Mungu akubariki. Ni nani anasema kwa haya ninaanza safari ya kurudi nyumbani kwa fundisho la Mungu? Nione mikono ya wanaosema naanza safari kurudi nyumbani. Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akutie moyo, Mungu akutie moyo, Mungu akuinulie uso wake katika jina la Yesu. Amina.
Wokovu, rudi nyumbani. Tumaini la wokovu lapatikana nyumbani, kama siku za Nuhu, safina lipo ili waokoa wale wote waliosikia wito. Sauti yake Bwana yatuita kwa upole, niongoze, nishike mkono Yesu Bwana. Twapokea rehema, msamaha msalabani. Pokea wokovu, rudi nyumbani. Sauti yake Bwana yatuita kwa upole, niongoze, nishike mkono Yesu Bwana. Twapokea rehema, msamaha msalabani. Pokea wokovu, rudi nyumbani.
Mahali ulipoweza kusimama pamoja nami sasa tunapokwenda kufanya maombi kwa ajili ya mkutano mkubwa wa saa hii. Bwana, tunakusihi sana, tunakuomba kwa namna ya pekee, kwa namna ulivyojifunua kwetu katika siku hii ya leo, endelea kutufunulia jinsi ya kujifunza na kukufahamu. Hii ramani tusaidie sana. Tunakushukuru kutambua ulivyo nafsi. Tunakushukuru kutambua ya kwamba tunajenga kwenye maandiko. Sasa ongoza hatua zetu toka mahali tulipo, twende mahali pa kukufahamu zaidi kadri mkutano unavyoendelea. Tunawaalika marafiki popote walivyo waendelee kushiriki mbaraka huu, ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.
Amen, amen.